Tuelekee Kenya. Jamii ya wafugaji katika jimbo la Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya imeanza shughuli za kilimo baada ya miaka kadhaa ya kutegemea msaada wa chakula kila mwaka. Jamii hiyo sasa inatumia maji kutoka mto Turkwel kunyunyuzia mimea shambani katika jitihada za kuepuka baa la njaa, anavyoripoti Hubbah Abdi.
Hapa ni shambani kwa Ana Ado. Anafurahia matunda ya bidii yake. Makali ya njaa yaliyobisha hodi katika jimbo la Turkana ilimsukuma kukimbilia ukulima ili kuepuka kifo iliyotokana na baa la njaa.
Njaa ndio ilifanya sisi tulime hii chakula. Tukaona tunaenda wapi? Tukukaa hata nyumbani, nyumbani hawezi kusaidia sisi. Wacha tuende tufanye kazi. Tukienda hata kuiba itakuwa makosa. Wacha tuende tufanye hii kazi ndio tupate chakula ya kula.
Kama angekuwa na wanawe sita nyumbani, basi leo hii angekuwa miongoni mwa watu wanaoendelea kutegemea chakula cha msaada kutoka kwa serikali na washikadau wengine.
Tunauza gunia moja kwa sababu hakuna mahali ya kupata pesa. Tunapeleka hiyo pesa, tunalipia mtoto shule, tunanunulia kitabu, tunanunulia nguo, labda mwingine afukuze, enda nunua uniform, tunanunulia uniform. Hiyo ndio pesa yetu.
Asilimia kubwa ya wakazi wa Turkana ni wafugaji, lakini hali ya kiangazi imeanza kubadili mila na tamaduni ya jamii ya ufugaji baada ya mifugo kufariki kutokana na ukame. Rafael Arem anasema hatakuwa miongoni mwa watu watakaokosa tumaini la kupata chakula, kwani shamba lake sasa linampa lepe la usingizi. Alikuwa mfugaji na alipoteza mifugo wake wote wakati wa ukame, hii ikiwa ni jaribio lake la kwanza katika ukulima.
Mambo mengi yalikuwa yanatendeka hapa. Lakini tulipogundua kuna ukulima hapa, tulichukua tu mashamba kidogo kidogo ya kujaribu. Kwa maana ukaona sasa hivi tuko na mahindi, sasa hivi kuna mimea mingi na mimea hapa kwetu. Sababu pale mwanzo tulikuwa watu wa kulima na jua lilikuwa kali. Lakini kile tunatusaidia sana, hatutumii maji ya mvua zaidi, tunatumia mambo na maji ya kanali.
Kwa waliokosa vipande vya ardhi, walitumia boma lao kuweka shamba japo kidogo, angalau kuanza ukulima na kupata lishe bora.
Nimeamua kupanda hii mboga, hii shamba ndogo ya nyumbani, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nakosa pesa ya kununua mboga. Nikaonelea ni vizuri nipande hii shamba yangu ndogo ili niweze kupata mboga kwa urahisi, ili niweze kusaidia jamii yangu kwa urahisi. Sababu pia uzuri yake iko karibu. Ninaweza hata nikija usiku, naweza ingia kwa shamba yangu nitoe mboga niweze kusaidia familia yangu.
Mimea katika shamba hili imekuzwa kupitia mradi wa unyunyuziaji mashamba maji kutoka mto Turkwel. Kwa kuwa eneo hili hupokea viwango vya chini vya mvua na hivyo haiwezi kutegemewa sana. Wakazi wa eneo hili wanasema kwa kupitia njia hii wataweza kujitosheleza na chakula na pia kuwauzia wenzao. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Turkana.